Cha mkufuu mwanafuu ha akila hu. Cha mwanafuu mkufuu hu akila ha. Cha mkufuu mwanafuu ha akila hu. Cha mwanafuu mkufuu hu akila ha. Hii ni methali ambayo inawekwa katika vitengo mbalimbali. Inaweza kuwa methali burudishi, inaburudisha jinsi inavyocheza na maneno. Ni methali inatatanisha kutamka, usije ukasema visivyo. Kwa hivyo, hebu nichambue maneno katika methali hii kisha nikwambie maana na matumizi yake. Mkufuu ni jina jingine la mkufunzi au mwalimu. Mkufunzi yani mkufuu ni mwalimu au mzazi au mtu mwenye ujuzi ama maarifa fulani. Tunamuita mkufunzi, jinsi nilivyo mimi sasa, au mwalimu. Mwanafuu nayo ni mwanafunzi. Mwanafuu ni asiye na maarifa ama maarifa yake hayajafikia ya mwalimu wake ama mzazi wake. Kwa hivyo cha mkufuu ama cha mwalimu mwanafunzi ha, ile ha ni silabi pungufu ya neno ama kitenzi ama ile nomino haramu. Kwa hivyo ile ha ni silabi pungufu ya haramu. Kwa hivyo cha mkufuu mwanafuu ha akila hu. Ile hu ama hu katika neno hili ni hufa, ni mkato wa neno ama kile kitenzi hufa ama huathirika. Nacho cha mwanafuu ama cha mwanafunzi mkufuu hu akila ha. Kwa hivyo cha mwanafuu ama kile cha mwanafunzi, naye mwalimu akila ha, haathiriki ama hafi. Yeye hula, ile hu hula, lakini haathiriki. Hayo ndiyo maneno ama maana ya juujuu ya methali hii. Hebu tuone maana ya ndani kwamba cha mwanafuu ama cha mkufuu, kunradhi, mwanafunzi akijaribu kukichokora bila uelewa wa mwalimu wake, basi mara nyingi hutumbukia, huingia katika hali fulani ya kumwathiri. Kwa hivyo mwanafunzi au mtoto anapochokora kitu cha mwalimu au anayemzidi umri ama yale maarifa, huwa anakiona cha mtema kuni ama anaathirika baadaye. Ingawa mwenye ujuzi naye, yani yule mwalimu, anaweza ama ana mamlaka kwa kutumia kitu cha mwanafunzi wake. Kwa hivyo hii ina maana kwamba methali hii inatukanya ama inatuonya dhidi ya kuingilia vitu vya mtu anayekuzidi umri ama uwezo ama yale mamlaka kwa kufanya jambo hilo. Utapata kwamba kwa kufanya hivyo, kwa kukaidi maelekezo ya mkubwa wako ama yule mwalimu wako, yanaweza kukuingiza taabani. Hiyo ndiyo maana faafu ya methali hii. Basi kuna maana nyingine ama methali ambayo inaweza afiki maana hii kwamba cha mkufunzi mwanafunzi akila hufa. Hiyo ndio maana nyingine kwamba cha mkufunzi mwanafunzi akijaribu kukichokora huathirika mara kwa mara. Basi mpenzi mtazamaji na shabiki shakiki wa kipindi hiki cha Kiswahili, darasa la Kiswahili huru, naye Mwalimu Dennis Mwima almaarufu Mwalimu wa Ulimwengu, nafika kikomo cha kipindi cha leo. Natumai kwamba popote ulipo umeweza kuelimika na kunufaika pakubwa sana. Naam, ukipenda kufuatilia vipindi hivi katika mtandao wangu wa jamii, unaweza kunifuatilia katika Facebook Mwalimu Dennis Mwima, katika TikTok ni Mwalimu wa Ulimwengu 7, na pale YouTube kwa vipindi murua ni Mwalimu TV. Nambari yangu ya simu ni 0721217046. Ungependa kuwa na swali lolote ama mapendekezo, unaweza nipigia simu ama kufuatiliza kukomenti kwenye kurasa zangu za mtandaoni. Hadi darasa lijalo,